Yes, Khaligraph Jones ameamua kutuletea bonge la surprise, na nilivyosema hapo mwanzoni, wasanii humu nchini na vile vile kimataifa wanahakikisha kuwa mambo yako sawa mwaka wa 2025. Sasa ni bonge la surprise kutoka kwa msanii ambaye ni raia wa nchi ya Kenya na amepata umaarufu zaidi kutokana na zile nyendo zake na mtindo wa kufoka. Sasa yeye huwa anafanya mziki aina ya rap, yani ile hali ya kufoka, na hali hii imempatia umaarufu zaidi humu nchini na vile vile kimataifa. Nikisema kimataifa namaanisha Kenya, Uganda na nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Sasa Khaligraph Jones ameposti video fulani kwenye mtandao wa Insta ukimuonyesha akicheza katika compound yake, compound bab kubwa, na jumba lake pia liko pale limekamilika. Compound ambayo wanasema kuwa ni mazingira rafiki, na kuna wengine ambao pia walikuwa wanamuenjoy, wanasema kuwa bana, jumba lako ni kama mall, yani duka la ujumla. Bana. Khaligraph Jones naye akaamua kujitia mnazo. Yeye anapiga tu mishe zake pasi na uoga na kutojali chochote ambacho mtu anasema kuhusu jumba lake. Sasa anacheza mpira wa vikapu, na huu ni mchezo ambao sana sana umepata umaarufu zaidi dunia nzima na nchini Marekani. Kwa maana Khaligraph Jones pia huo ukimwangalia vizuri ni msanii ambaye huwa anafagilia nyendo za wasanii kutoka nchini Marekani. Kama huyu aliposti video hii kwenye mtandao wa Instagram na kuandika meseji hapa, akasema happy 2025, let's go, we ready, God bless Kenya. Akaweka mkono wa kushukuru akaandika respect the OGs. Sasa kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwa hii video ambayo imekuwa posted na Khaligraph Jones kwenye mtandao wa Instagram akisema ya kuwa happy new year. Kuna huyu mchekeshaji ambaye anajulikana kama Flaco 411 anasema hiyo mwili si ya rugby. Si ya rugby, anauliza kama huu mwili wa Khaligraph Jones si wa mchezo wa raga, kwa maana hapa na anacheza mchezo wa vikapu. Kuna huyu pia anajulikana kama Joka.mia anasema how can I get that song? Huyu anajaribu kuoji ama kupata ile hali ya kupata wimbo ambao unacheza kwenye background pale ambapo Khaligraph Jones anapocheza mchezo wa vikapu. Sasa huyu mwingine anajulikana kama Caro_tif_out anasema happy 2025 Khaligraph, God you bless you too. Alafu na Vio Music akasema checking in when the hoops are built, akaweka alama ya ndege akasema high school and college MVP check in. Alafu huyu anajulikana kama Ghost_Mlei ambaye anapiga mishe zake pale Radio Jambo na wakati fulani aliwahi kuwa kocha wa timu ya Harambee Stars, anasema well done Mr. Khaligraph, akaweka mkono wa mtu ambaye anasema thumbs up kwa lugha ya Kiingereza. Mwingine anajulikana kama Dennis Keton ameweka alama kadhaa za fire, alafu Tile_Parkbro akaweka mkono wa kushukuru. Kuna huyu ambaye anajulikana kama pro_basketball_academy_ke amesema we are ready to check up when the court is up and running. Alafu Shirkuli akasema hamjazoea hizi settings, alafu akaweka alama kadhaa za fire. Kuna mwingine ambaye anajulikana kama Kenyan Trey anasema Shaq Jones anajaribu kumlinganisha na jamaa fulani ambaye alipata umaarufu zaidi dunia nzima na ni raia wa Marekani ambaye pia anacheza ama aliwahi cheza mchezo wa vikapu, anaitwa Shaq O'Neal. Kuna mwingine hapa anajulikana kama J_Shuba anasema we mzee Khali Cartel ni lini wanitambue, akaweka mkono wa kushukuru na alama ya fire. Lenton.55 akasema yenyewe kukula jasho yako ni tamu, the real OG. Lewis_Gatonya anasema amen, leo ni birthday yangu. Alafu director.Larry akasema unaweza tuwekea tu event moja kali hapo kwako. I am _M51 anasema masetting bana bro, naona hii nayo noma sana, akaweka mkono wa kushukuru, alafu pia akaweka alama ya fire na mtu ambaye anacheka. Alafu Nabulas Kenya akasema naona next utaweka Abila na Kundudhok na Dero, alafu akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye anacheka, akasema setting za kidala.
Alafu Slim Mziko akasema OG malizia court nikuje 1 versus 1. Huyu anajulikana kama George_EGB anasema respect the OG. Alafu director.Lara akasema uko karibu kuunda stadium hapo kando, akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye anacheka. Huyu anajulikana kama Long Nushoncho anasema hiyo keja imechill vibaya sana. Ni jumba la Khaligraph Jones ambalo linaashiria vitu vingi zaidi. Huyu anajulikana kama Balozi_Kenya anasema now we be balling OG. In a minute I was thinking this gangster doesn't ball, respect. Alafu huyu anajulikana kama Haisam anasema hawajazoea hizi settings. Mwingine anajulikana kama Young_Jgraph anasema hadi koti ya Bake hata we pia sasa tupee nafasi bana. Charlie_Castel akasema karibu ni tag Octopizzo. Huyu naye yuko na utani zaidi. Ikikumbukwa kuwa Khaligraph Jones na Octopizzo wanabifu, yani ni watu ambao huwasikizani. Huyu anajulikana kama _bushbaby_Efrem Savana akasema can your best rapper even. Sasa ni comments ambazo zinadondoshwa na wale ambao wanamfuatilia Khaligraph kwa karibu zaidi baada ya kuposti video moja inamuonyesha akibole ile hali ya kucheza mchezo wa vikapu kwenye compound yake. Ni compound kubwa zaidi, mazingira rafiki, na inaonyesha gari lake yeye anacheza mpira wa vikapu na vile vile jumba lake ambalo lilizua hisia mseto miongoni mwa Wakenya na wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi Afrika Mashariki, Kenya, Uganda na Tanzania. Kwa hiyo huyu ni msanii ambaye anaheshimika kote na amewa inspire wengi kulingana na vile vitu ambavyo anavifanya. Alafu pia ukiangalia vizuri, Khaligraph Jones ni jamaa ambaye huwa ni scandal free. Yaani watu ndio huwa wanajaribu kumvuta aingie kwenye scandal ambazo hazipo. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka Habari 254 itabaki kuwa nembo ya mabingwa, rajamu ya wale ambao wanaamini ya kuwa burudani ni pembejeo muhimu kwenye maisha ya binadamu wa kawaida. Kwa hiyo usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, ndio angalau uendelee kupata taarifa zaidi, na vile vile kwenye mitandao mingine ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter tuko ange zaidi kama Habari 254 Bonga Tube, Michael Weremhusia na Fazul Halid. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.